Uria kwino ni gwitikia utitiga kwira ari we mwana
Butorie ndi mzee kuromba Murungu ni ita leo rionthe igwo kinya rwari turombere Murungu ruyu tukaromba Murungu turomba Murungu ita rionthe, lakini kwina ibada ya Murungu. Hebu thamio maiki ukuthomere Walawi 23 mstari wake ni wa 3. Kwa hivyo kuomba Mungu ni siku zote, lakini kuna siku ya ibada mzee weta, lakini kuna ntuku yotathagia, kuna siku ya ibada ambayo huyu mwanamke alibadilisha. Alipobadilisha, ninyi mkaachana ibada ya Mungu mkakubali ya huyu. Ndio maana wale ambao watakataa ibada ya Mungu wakubali ya huyu watapotea. Yaani mukoyo atiganene ibada ya Mungu na aria na mioyo wengwa na arambĩrĩria ũkaci antu matigatiate ibada ya Mungu bathia teke niguo tũu arĩ mwarimu wa atĩrĩ baba iteke auine ewite kwa nkoma no ntubotia na maandĩko bakathia ta mukoyo. Soma tusikie inasemaje?
Mtafanya kazi siku 6,
Wewe sikiliza mzee, utafanya kazi siku 6, lakini siku ya saba
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Biblia iliyoko karta ngwe tuko itandatu, lakini tuko mwanja ni sabato ya kuruka ake. Endelea.
Inasema kusanyiko takatifu.
Safi. Kusanyiko takatifu. Kinya watu ila. Sasa sijui kama mzee ameelewa ama nini kimefanyika. Asante. Kwa hiyo Biblia iliyoko karta ngwe tuko itandatu, lakini tuko mwanja ni sabato ya kuruka ake. Kwa sabato ya Mungu iko kwa mwanja Jumamosi, lakini ntuku ya mbele ya kiumia Sunday ni ya mukoyo. Karibu mwalimu, natumai huyu anaelewa Kiswahili. Sawa.
Haya, mpe maiki. Habari yako?
Nzuri.
Naitwa Ndasha. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kimathi.
Kimathi. Kimathi, Kimathi, weka microphone kwa mdomo.
Haya,
Uko na swali gani, Kimathi?
swali yenye nauliza wewe, nilisikia ukisema ya kwamba kanisa, waumini wa makanisa wengi wataenda jehanamu.
Eh. Mtu. Eh? Eh. Eh.
Niulize hivi na vile maandiko yanasema katika maandiko wa Warumi 1 sura ya 28 kuendelea
Eh. Haya, mbe. Kuendelea mpaka ngapi?
mpaka 33.
Haya, mbe asome. Warumi 1:26 mpaka 33.
28.
Eh?
28.
28. Anza.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa, wamejaa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejaa na usuda na uaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutabakari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendayo.
Ndio. Eh? Ndio. Aha. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Eh. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Eh. Ndio. Haya, mpe.
Sasa katika hiyo maandiko mahali gani umesikia waumini wa makanisa wataenda jehanamu?
Eh. Eh. Mpe huyo. Hebu nisaidie kwanza 66:17 Isaya. Wewe umesoma hiyo Warumi 1 imesema imetaja mtu wa kanisa hapo? Kuna mtu wa kanisa imetaja? Si imesema watu wabaya walikataa Mungu katika akili zao, alafu wakafanya bla bla. Sasa mimi nataka kuonyesha watu wa kanisa walio na matendo yenye Mungu anakataa, hao ndio wengi wataenda jehanamu. Soma wewe.
Watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe, nyama ya nguruwe
Aha. Eh, wanajifanya ni wa kanisa. Twende. Wakila nini? Mbe maiki. Watu wa makanisa wanakula nyama ya nguruwe.
Ndio wanakula
Haya, mbe amalize.
na machukizo na panya watakama pamoja, asema Bwana.
Aha. Ndio. Watakoma pamoja, asema, na inasema watakao uawa na Bwana watakuwa na wakasemekana wanaokula nyama ya nguruwe watakuwa Mbe maiki.
Bwana. Wengi, wengi.
Umesikia hao watu wanakula nyama ya nguruwe watafanywaje?
wengi, lakini
Watafanywaje? Mbe urudie. Sikiliza.
Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili,
66 mstari wa 16.
kwa sababu Bwana atateta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi.
Safi. Twende. Watakaouawa na Bwana watakuwa wengi. Watukao
Watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani,
wakijifanya wameokoka wanaenda kanisa, ndio na nini na nini, watakoma, asema mpe.
nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya pamoja. Bwana.
Kwa hiyo watakao uawa na Bwana watakuwa
Na hiyo nguruwe wengi.
watakuwa wale wanakula nyama ya nguruwe watauawa, watabaki.
Na hiyo nguruwe ilipeanwa na nani?
Mpe huyo Walawi 11:7. Si ukulage nyoka. Kwani nyoka si Mungu alipeana? Mbona ukuli nyoka? Na ni Mungu alipeana. Hata kinyoka si Mungu alipeana, si ukule. Uone kama utakufa. Sasa nataka kuanza kuongea na Mungu hapo. Soma wewe.
Na nguruwe,
Na nguruwe.
kwa sababu yeye anazo kwato,
Nguruwe kwa sababu anazo kwato.
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Ni mwenye miguu iliyopasuka kati.
lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Nguruwe hacheui. Yeye ni najisi kwenu.
Msiile nyama yao, msiguse mizoga yao.
Wala mbe. Mungu ameshasema msikule na msiguse mizoga yao.
Sasa
Wewe kwanza unakubali hii Mungu anasema?
hiyo inasema hivyo. Nauliza kwamba nguruwe pekee ndio inapaswa isiliwe.
Isiliwe. Mpe maiki, anzia ine hapo hapo.
Pamoja na hayo, wanyama hao mtawala katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato, ngamia, ngamia, kwa sababu wacheua, hana kwato, ni najisi kwenu.
Pamoja na hayo, wale wenye kucheua. Maliza. Ana nani? Lakini yeye mwingine wibari, lakini ni mwingine naye, lakini na yeye waine mpe.
Wibari hucheua, hana kwato, najisi kwenu. Sungura hucheua, hana kwato, najisi kwenu. Nguruwe.
Kuna zingine wengi.
Hebu nisomee
Kwa hiyo hiyo ukubali kwanza. Hiyo andiko unakubali.
hiyo, inakubali yenye unasoma, but ukiangalia Mwanzo 1 sura yake ya 26 kuendelea, Mungu alipoumba,
Mpe asome, usitueleze. Si Biblia iko hapo. Unataka wewe kuwa Biblia wewe? Amesema Mwanzo 1:26 kuendelea.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Ndio. Safi. Twende. Unataka ifike wapi?
endelea
Mpaka wapi?
mpaka
32. Inafika 32 ama 31?
Aina 32.
Si unaona wewe kwanza hapo ndio kama. Twende.
Inasema Mungu wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Inasemaje? Twende. Safi. Ndio. Ndio.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke.
Maliza. Safi.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Ndio. Twende. Twende.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, itakuwa ndivyo chakula chenu.
Kila mche utoao mbegu, hiyo ndio itakuwa nini? Hiyo hapo kuna nguruwe.
Sioni.
Mpe.
katika hiyo wanyama wote nguruwe alikuwa hapo ama kulikuwa?
Haijasema wanyama ni chakula, mpe asikie. Mbona soma wapi? Imesema mmepewa matunda ambaye yana mbegu. Hiyo ndiyo chakula yenu. Hapo umesikia mnyama?
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu
Mungu akasema, tazama, nimempa kila nche itoao mbegu.
ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu,
Tuende. Na kila mti, na kila mti ambaye matunda yake yana mbegu.
vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Hapo kuna nyama hapo?
Hakuna nyama.
Atiendelee. Aendelee mpaka wapi?
Mimi sasa nauliza kwa sababu nyinyi uko na mambo ya yani ya kufundisha watu ati makanisa mengi yako, wale wanaohudhuria hiyo makanisa wanaenda jehanamu.
Uliza.
Ni kanisa gani wataenda isiyo na jehanamu?
Mpe huyo 14:12 Ufunuo wa Yohana. Hiyo ndio tulikuwa tunataka hiyo.
Inasema,
Ndio toke ya jehanamu uingie ambaye si ya jehanamu. Soma usikie.
hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Wale wanashika amri za Mungu, hao ndio si wa jehanamu. Sasa ukitaka kuwa wewe si wa jehanamu, ushike amri za nani?
Za Mungu, ya Mungu.
Na imani ya nani? Na imani ya Yesu.
Na katika ile maandiko tulisoma wenye wanadharau.
Kudharau nini?
Hebu soma tena ile Warumi usikie.
Hao ni watu ambao wamekataa Mungu.
Sasa
Inasema hivi, wale waliokataa Mungu katika nia zao, wakafanya mambo ya amani ya aibu, wakafanya mpaka usherati, wakafanya mpaka ushoga, ni hao wanaongelewa hapo.
kukataa Mungu.
Lakini sasa mimi nakwambia utoke kwa hao, uende kwa wale wanashika amri za Mungu na imani ya nani? Na imani ya nani? Ndio utaenda wapi?
Mbinguni.
Ukienda katika kikosi cha watu wanavunja amri za Mungu, ni jiko. Mpe huyo kwanza nikuonyeshe kachumbari. 31:15 Kutoka. Hiyo inaitwa Panadol, Royco.
Inasema kazi itafanywa siku sita,
Mchuzi mix. Mungu anasema kazi itafanywa siku sita.
lakini siku ya saba,
Sikia wewe. Mungu amesema kazi itafanywa siku sita. Yaani hapa nyinyi hapa Mikinduri mtakuwa mnafanya kazi siku sita, lakini ikifika siku ya saba
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
ni sabato ya kustarehe kabisa, tena ni takatifu ya Mungu.
takatifu kwa Bwana.
Yoyote hapa Mikinduri, yoyote hapa Mikinduri,
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote siku ya sabato atauawa.
katika hakika yake mbe maiki. Sasa nikuulize brother, nikuulize kwanza, si ni andiko nimetoa.
Au utaniuliza? Sawa.
Wewe watu ambaye kulingana na Biblia wanafanya kazi siku ya saba na wamesemekana watauawa, wewe ukiwa mhubiri utawaambiaje
Ndio. Ndio. Kuhusu
ndio wasaidie?
ili wasaidie
Unawaambia hivi, Mungu amesema mkifanya kazi siku ya saba mtauawa.
utauawa.
Na tumepata hapa Mikinduri wanafanyana kazi siku ya saba. Sasa Yesu akija atawafanyaje?
Sasa
Atafanyaje? Kwanza jibu.
hawa atawaua.
Atawaua. Sasa wewe ukiwa mhubiri unaonekana uwaambia waendelee kufanya hivyo ama waache?
Na siku
Jibu swali. Kwanza jibu swali. Wewe ukiwa mhubiri, tutaenda kwa hiyo yako, jibu lako kwanza.
sawa.
Wewe ukiwa mhubiri utawaambia waendelee kufanya kazi siku ya Sabato ama waache?
Wazi.
Waache. Haya, sasa uliza yako.
Yenye nauliza siku ya saba juu sabato si Jumamosi, si Saturday.
Sika hii kwanza.
Sabato si Saturday.
Ni nini?
Siku ya saba nataka kujua ni gani?
Na mbona umesema si Saturday?
Si Saturday.
Na hujui ni gani? Ni gani basi? Wewe unajua si Saturday ni gani?
Sasa nataka uniambie.
Umesema si Saturday. Sasa leo ukijua ni Saturday, utaomba msamaha Mungu.
Nikijua ni Saturday, hebu nisomee.
Kwanza niambie. Ukijua saa hii ni Saturday, utaomba Mungu msamaha? Utaomba?
Hiyo msamaha ilianza Saturday lini?
Haya, chukua hiyo Biblia. Sio ile Biblia. Mpe asome yeye mwenyewe. Sio ile Biblia. Nifungulie Luka 23:54.
Luka,
23:54. Luka 23:54.
siku hiyo ilikuwa Ijumaa
Alafu
na maandalio ya siku ya Sabato.
Endelea, hujamaliza. Hiyo siku ilikuwa Ijumaa na maandalio ya Sabato yalikuwa yanaanza. Kwa hiyo Sabato iko mbele ya Ijumaa. Ni siku gani?
Hiyo Sabato ilikuwa mbele ya Juma.
Tukitoka Ijumaa tunaingia Sabato. Sasa tukitoka Ijumaa ambaye ndiye Yesu alikufa, tunaingia Sabato. Sasa ile siku iko mbele ya Ijumaa ni gani?
Ni Sabato, Jumamosi.
Kwa hivyo Sabato kulingana na Biblia ni siku gani?
Sasa
Saturday. Na wewe ulikuwa umesema si lini?
lakini hii siku si kama Sunday. Biblia yenu, hebu nisomee Waibrania. Nisomee Waibrania.
Kwa hiyo yetu ama yenu?
Nisomee Waibrania.
Unataka Waibrania kwa Biblia gani? Iwe yetu ama yenu?
Nisomee Waibrania.
Waibrania 4:7. Ayambe asome.
7:7.
Hata nilikuwa hata yake. Mimi nataka yako, Biblia yako wewe.
Anasema 7:7.
Anasema Waibrania 4:7. Waibrania 4:7 mpaka 13.
Anasema 7:7.
Ambe 7:7 basi.
Inasema wala haikanushiki katu kwamba mdogo hubarikiwa na kubwa, na hapo wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya 10.
Inasemaje?
Bali yuko mwenye ashuhudiaye kwamba yu hai. Tena yaweza kusema ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokee sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake.
Aya, mbe maiki. Brother, siku ya Sabato ni Jumamosi, si Jumamosi?
Siku ya Sabato saa hizi si Jumamosi.
Na Biblia imesema ni nini?
Hebu endelea kusoma hii. Soma 8 kuanzia 7 mpaka 10. Hii 8.
Unajua mimi nataka uende kwenye pointi. Soma hiyo 8 nasema.
8
8:7.
si 7 8.
8:7.
Maana inasema
Unajua acha nikwambie brother, ukitaka amani na uende nyumbani upate kulala usingizi. Maana ukikaa hapo kubishana utakuwa unalala usiku unasikia kama Mungu anakuita na mdomo. Sasa fanya hivi, kubali sijui nikufundishe, maana hujui. Mpaka saa hii unafanya vitu ambavyo inaitwa unafanya kitu inaitwa guesswork.
Joshua
7:7 8:7, hizo ni guesswork unafanya hapo. Msome hiyo 8:7 na ikae kwenye point ya kile tunaongelea. Anasema ngapi?
8:7 hadi 13.
Haya, 8:7 mpaka 13, soma.
Maana kama lile la kwanza lingalikuwa lina upungufu, nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili.
Twende.
Maana walaumuko asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana,
Alawamopo asema siku zinakuja, asema Bwana.
nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya, halitakuwa kama agano lile lililoagana baba zao katika siku ile nilipowashika mkono niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
Twende. Ambaye twende.
Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu, nao hawatafundisha kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua tangu mdogo hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Maliza. Ndio. Ndio. Endelea. Ndio. Imeisha.
Kwa kule kusema agano jipya, amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu.
Haya, mpe maiki sasa.
Sasa ile agano ya kwanza
Kwa kama utaenda kwa agano, tunauliza Sabato ni siku gani? Unaenda kwa agano, unaenda kufanya nini?
si unasikia vile
Tunaongelea agano au Sabato?
agano si ni sabato
Nipe andiko agano ni Sabato, ni wewe.
eh?
Ni wewe. Nipe andiko agano ni Sabato.
Agano ni sabato.
Nipe andiko.
Sasa agano la kale ni gani?
Mpe huyo, kumbe hata hujui. Si nimekwambia nafanya guesswork. Kabla hujaenda, mpe maiki huyu. Sabato ni lini? Siku ya Sabato ni lini?
Kuna siku ya sabato ni kupumzika,
Siku ya Sabato.
ni kupumzika
Haya, umepumzika siku gani?
yenye mtu anajipangia kupumzika ndio atapumzika.
Kwa hivyo hufai kuweka kufuata ya Mungu na kutakikana kuweka yako.
Yenye agano ya kwanza ilitupiliwa mbali,
Na Agano Jipya
hiyo agano jipya ndio iko, kwa sababu kungekosa makosa katika agano la kale, hakungekuwa na sababu ya agano jipya.
hakuna. Haya, mpe. Mpe nimuulize hii. Haya, mpe huyu. Unaona nyinyi nawahurumia tu hata. Kama nyinyi ndio wahubiri, mnahubiria watu mnawapoteza wote. Wote. Sasa ukipata mtu kama huyu, na vile utafika mbinguni. Na kwanza kitu ya kwanza hataki kufundishika. Hakuna mahali andiko linasema agano la kale ni Sabato, hakuna X. Na umeshindwa kutoa. Ya pili unakuja unasema katika agano jipya hakuna siku ya Sabato. Na kutolea saa hii. Na wewe ulitolea andiko ya kwamba katika agano jipya Sabato iliisha, utoe, tukubaliane hivyo. 24:20 Mathayo. Mimi nakutolea katika agano jipya siku ya Sabato. Yesu kwanza anaitaja, soma hilo.
Inasema ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi,
Inasemaje? Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi.
wala siku ya Sabato.
Mpe maiki. Yesu anasema kukimbia kwetu kusiwe wakati wa baridi au siku ya. Kwa hiyo katika agano jipya kuna siku ya.
Sabato.
Haya, hiyo siku ya sabato ambayo Mungu anasema tusikimbie ni lini?
Agano Jipya.
Kwa hivyo agano ni siku.
Agano Jipya. Sasa hiyo sabato
Nauliza swali, utoki hapo, jibu swali. Katika Agano Jipya, hiyo siku ya sabato tunaambiwa tusikimbie. Siku ya sabato ni nani?
ni ya kupumzika.
Andiko.
Sasa
Si sasa, andiko. Andiko.
andiko.
Andiko.
Sasa nisomea Isaya 1.
Hiyo ni Agano Jipya.
Hapana, si Agano Jipya. Nisomea Isaya 1 sura ya 13 mpaka 15.
Ngapi? Aya, mpe asome 13. Hii inasema sikukuu zao, si sabato ya Mungu hiyo. Anasema sikukuu zao, sikukuu zenu na miezi mpya na sabato na kuita makutano, si hawezi maovu hayo. Aya, soma hiyo.
Inasema, msilete tena matoleo batili, kuunda chukizo kwangu, mwezi mpya na sabato, kuita makutano, siyawezi maovu hayo, na makutano ya ibada.
Inasemaje? Aha. Ndio. Twende. Ehe. Twende. Haya, mpe maiki. Sasa hoja yako ni gani?
Hiyo si ni sabato ilikataliwa hapo na maombi yao na nini?
Mpe maiki aendelee. Endelea.
Sikukuu zenu za mwezi mpya,
Mpe maiki. Anaongelea sikukuu zenu. Tunaongelea sabato yao ama sabato ya Mungu?
Sasa sabato jina si ni jina unataja tu.
Nauliza hivi, tunaongelea sabato ya Mungu au sabato yao?
Kuna ya Mungu na ya wao.
Mpe wengi. Kutoka 28. Kutoka 20 mstari wa 8.
kukumbuka siku ya sabato itakase, sikushika tena kazi, utende mambo yako yote.
Ehe. Ndio. Lakini rudia.
Siku ya saba, lakini siku ya saba, lakini siku ya saba sabato ya Bwana.
Rudia. Ni mbe. Ili sabato ya Mungu ni siku ya ngapi?
Ya saba
Na siku ya saba ni nini?
ni ile unapumzika.
Mwingine mwenye swali, mwingine unajua tuna hatuwezi kucheza na Mungu. Mwingine mwenye swali. Haya, mmeji. Habari yako mama?
Nzuri.
Mimi naitwa Ndasha. Wewe unaitwa nani?
Onyangi.
Onyangi. Onyangi, uko na swali gani?
Hapo tu.
Hapo hapo. Twende twende.
Swali yangu ni ya kuwa Sabato ilikuwa ya Waisraeli,
Haya, mpe huyo. Yesu, sabato ni ya Waisraeli ama ya nani? Marko 2:27.
2:27.
Tumuulize Yesu atuambie, akisema ni ya Waisraeli tusimame.
Tusimame
Yesu akisema ni yetu mpaka tufua.
tufuate.
Soma.
Akawaambia, sabato imefanyika kwa ajili ya mwanadamu, kwa wanadamu.
Hawaambia si Waisraeli. Mbe, wewe ni mwanadamu.
ndio
Sabato ilifanyika kwa ajili ya na wewe ni, kwa hivyo si ya Waisraeli, ni ya wanadamu.
ya wanadamu, ni mwanadamu, ni ya wanadamu.
Si Yesu ndiye amesema?
Niko na maandiko
Toa.
Waroma 7 kuanzia 1 hadi 6
Haya, soma. Iseme sabato ni ya Waisraeli. Usimame hapo.
7:1.
7:1 Warumi.
mpaka 6.
Ndugu zangu, hamjui maana yasema nao ijuayo sheria ya kuwa torati mtoano mtu wakati anapokuwa yu hai. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume.
Swali.
Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mume akifa amekuwa huru, kafungwa na sheria hiyo hata awe mzinzi, ajapoolewa na mume mwingine.
Ndio.
Kadhalika ndugu yangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata mkaizalia mauti mazao. Bali sasa tumefunguliwa katika torati, tumeifia hali ile tuliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya Roho, sisi katika hali ya zamani yani.
Ambe.
Yes.
Imesema sabato iliisha ama imesema nini?
Imesema tumeifia torati.
Kuibia torati ni aje?
Inasema wakati mtu alikuwa na mke, ako na mke, ako na mume, Mume akiwa na mke akizaa kufa amefunguliwa na ile sheria. Na hapo ninaongea hapo juu, anasema ninaongea na wale wajuao sheria na wale walikuwa wanajua sheria na wale walikuwa wanapewa sheria ni Waisraeli.
Kwa hivyo wewe hauna sheria.
Ile sheria tumeitia kwa hii ni andiko imesema.
Wewe una. Kwa hivyo sasa jibu swali. Kwa hivyo saa hii wewe ndio umekufia sheria wewe.
Ni maandiko wamesema.
Nauliza wewe sasa.
Ni ndio, sio mimi eh?
Wewe umekufia sheria. Kwa hiyo Twende polepole.
Eh.
Sasa wewe una sheria ama hauna?
Mimi niko na sheria, ndio.
Una sheria. Mungu akisema usizini, unaweza zini?
Yeah. Hapana,
Mungu akisema ikumbuke siku ya Sabato, unaweza kukumbuka?
ndio.
Kwa hivyo wewe una sheria?
Hiyo ni Torati,
Unayo hauna?
hiyo ilikuwa ya Waisraeli, ndivyo ninasoma
Kwa hivyo size, kwa hivyo wewe una.
hiyo.
Eh.